Mtazamaji wa EATV kupitia DADAZ, ni wakati mzuri sasa wa Mtukati. Kama ndo kwanza basi wafungua runinga yako, hujachelewa bado, ndo kwanza mambo yanazidi kuwa moto, tuko ndani hapa na leo katika Mtukati yetu tunazungumzia swala zima la gesi kwa watoto walio chini ya miezi 3. Unajua sisi kina mama tuna ulezi, hata kina baba nao pia wana ulezi, ila sisi kina mama ndio zaidi, maana ndio tunaokaa sana majumbani na watoto, wakati baba yeye ameenda kutafuta riski ya mtoto. Kwa hivyo tunaishi vipi na watoto wetu? Tunawalea vipi? Mazingira ambayo tunakaa nayo nyumbani wakati tunawalisha vyakula, hususan wanapokuwa wadogo, wanapokuwa wachanga pale katika umri 0 mpaka miezi 3. Mimi binafsi nilivyokuwa nalea mtoto wangu, naambia ukishamnyonyesha mweke hapa abeue ili tumbo lisimsumbue sumbue. Basi nikawa namweka hapa, na ukimweka tu unampapasa papasa, unamsikia tu bee, unasema marhaba, mashallah, unamlaza mtoto pale pembeni. Hayo ni maneno ambayo tunaambiwa na wazazi waliokuwa wameitangulia pale nyumbani na huwa tunafuata. Sasa sijui wewe ambaye usiosikiliza mzazi wako, umeelewa? Lakini leo humu ndani tuko na daktari, yeye ni anaitwa Dr. Pius Muzazi, ni daktari wa watoto. Tutafahamu mengi sana kuhusiana na hili, kwa hiyo tuliza akili yako ili uweze kupata faida. Lakini kabla sijamkaribisha rasmi, naomba nikwambie mambo mazuri kutoka Maznat. Maznat ndio ambao wanatufanya sisi tupendeze humu ndani. Maznat ndio wanaofanya sisi tudamshi, tupendeze kuanzia kichwa, kuanzia sura, kuanzia kucha. Kama unavyoona wenzangu wanavyopendeza na vichwa vyao, wenye vidoti, wenye viboki kichwani, basi wamependeza tu kwa raha zao. Umenielewa eh? Nenda pale Maznat kupitia 0712 000 666, 0712 000 666 kwa ajili ya kwenda kupambwa ukapendeza kwenye shughuli yako ya aina yoyote ile. Lakini pia kama unahitaji elimu, wanatoa elimu hiyo ya mafunzo ya kujifunza masuala ya urembo wa kila aina, kila aina ya nywele, kila aina ya weaving unafundishwa kutengeneza. Nenda pale chuoni pale Mwenge Mpakani, ndiko wanakopatikana Maznat chuo chao, 0712 000 666. Asante sana kwa kunisikiliza na kunitazama kupitia EATV Together tunawakilisha. Niko na wenzangu hapa Mtukati kwa hewa. Karibu daktari.
Asante sana.
Karibu Dr.
Dr. Pius, kwanza tuanze na kukupa hongera kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Pediatric Association Tanzania.
Pius.
Hongera sana. Dr. Pius kwanza ni our favorite doctor hapa DADAZ. Sio mara ya kwanza wala pili, anakuja mara nyingi tunamuita our favorite doctor. Dr. Pius, sijakuona siku nyingi, nimekumisi mpaka umechaguliwa kuwa rais wa Pediatric Association Tanzania.
Asante sana.
Hiyo ina mean nini kwanza kwa kifupi kidogo?
Kwa kifupi, sisi madaktari wa watoto tuna association yetu, tuna chama chetu. Madaktari wote Tanzania. Kwa hiyo tuna association yetu ambayo hii association inaongozwa sasa na rais na president, ambaye huyu rais anachaguliwa kila baada ya miaka 2 na anaweza akakaa kwa 2 terms. Sasa safari hii nafikiri waliniamini wakanichagua.
Amen, hongera sana.
Hongera.
Hongera.
Asante sana, asante sana.
Na karibu tena kwenye DADAZ. Nilikuwa nimesema kwamba wamama wote ambao wana watoto chini ya miezi 3 sasa hivi ni wanapata consultation for free. Haya. Twende kwa mimi nisema Dr. Pius, mimi na wewe tutakuwa tunaonana sana pale ambapo nitapata mtoto sijui lini, but then
Mwenye muonge.
tuseme kwa watoto sasa wadogo ambao wanakuwa sometimes analia tu usiku, hujui analia nini, lakini unamuona kama anajinyonga fulani. Hiyo inatokana na nini? Kwa sababu mtoto haongei yule, kwa hiyo hata uelewi.
Ni kweli, ni kweli. Ingawa sisi madaktari wa watoto tunaamini mtoto anaongea tena sana, ila kwa njia tofauti. Mojawapo ni hiyo iliyoisema. Mara nyingi watu wanafikiri kila mtoto akilia labda ni tumbo linauma. Ingawa leo topic yetu itakuwa iko sana ina base kwenye gesi na vitu kama hivyo, lakini mtoto kulia sana anaweza kawa anakupa ujumbe wowote: nimechoka, nina njaa, nasikia baridi, nimeshiba sana kupita kiasi, sipati care inayotakiwa, nibembeleze.
Na joto.
Au saa nyingine wanasema kwamba kulia kwa mtoto kunaweza kusiwe na sababu yoyote. Unajua mtoto amekaa miezi 9 ndani ya tumbo la uzazi, afu ghafla ametoka nje, kila kitu kipya. Kwa hiyo kuzoea yale mazingira na vitu kama hivyo, sometimes unakuta analia. Kwa hiyo mara nyingi zipo sababu nyingi sana za mtoto kulia.
Yeah.
Anaweza akawa anaumwa, anakuambia ninaumwa, kwa hiyo nipeleke kwa daktari, kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini sababu kubwa kabisa inayoongoza kwa watoto kulia sana na ile kama anajinyonga sana sana kuanzia kuzaliwa mpaka around miezi 3, huwa ndo tunaita hiyo wanapata gesi.
Katika njia yao ya chakula, sana sana kwenye tumbo. Sasa unajua kwa Kiswahili tukisema tumbo, mtu anaweza kusema tu hili ni tumbo, lakini kwa Kiingereza hili sio tumbo, hii tunaita abdomen. Lakini tumbo upo mfuko ndani ambao ndo unapokea chakula na kukitunza kwa muda fulani. Hiyo ndo tunaita tumbo au stomach. Kwa kuna stomach na kuna abdomen. Lakini Kiswahili labda kina maneno machache, tutasema tu tumbo linauma. Ya, lakini tumbo ni kitu tofauti kabisa ambacho ni mfuko unaopokea chakula kabla hakijaendelea kwenda kwenye utumbo mwembamba, alafu mwishoni utumbo mnene. Sasa hapa kwenye hili tumbo ndio mara nyingi sana huwa kunajaa gesi. Hii gesi ikiingia pale huwa inawaletea maumivu au tunasema discomfort sana hawa watoto. Kwa hiyo mtoto atalia, mtoto atahangaika, atajinyonga na vitu kama hivyo. Yeah. Na umeongea kitu kimoja muhimu sana, umesema usiku mara nyingi. Na ni kweli hata wakina mama nao waona na watoto wao wengi wanalalamika usiku. Labda sasa tukija kuongelea kuhusu matibabu, ndio hapo tutakuja kuona kwa nini sasa inakuwa usiku zaidi kuliko mchana. Mchana inatokea, lakini utakuta mara nyingi ni usiku mpaka mnakosa usingizi. Yeah.
Dokta, sasa hii gesi kwa watoto wadogo huwa inatokana na nini?
Ndio. Yes. Sasa hawa watoto wakishazaliwa kuna njia nyingi sana wanaweza gesi ikaingia kwenye njia yao ya chakula. Njia kubwa kabisa inayoongoza ni kutokana na kunyonya. Mara nyingi mama huyu ni mpya, hajafundishwa jinsi ya kunyonyesha. Boka inabidi ujiandae kabla hujaamua kupata mtoto, vitu vyote ni lazima uwe umeshajifunza.
Nitakuja dokta, nitakuja.
Ya, kwa hiyo utakuta jinsi anavyomshika mtoto kumnyonyesha, kwa mfano tu mdogo, inatakiwa kichwa kiwe kimekuwa juu kidogo, kisiwe sawa na tumbo lake. Kwa hiyo mtoto anatakiwa awe amekaa kwenye ameslant kama degree 45. Kikiwa tu chini kidogo almost sawa na tumbo lake, tayari ni rahisi sana kumeza gesi. Na pia ile chuchu inavyoingia pale mdomoni, inabidi ahakikishe mama ile chuchu inapotea kabisa kwenye mdomo.
Kwenye mdomo.
Yeah. Lakini bila hivyo mtoto atameza sana gesi. Na kuna ukiwa unanyonyesha, kwa wale waliokuwa kina mama tayari, utasikia kuna kasauti fulani mtoto akiwa ananyonya, anafanya kama vile unaweza kuhisi sasa ana enjoy. Lakini ukisikia ile sauti ujue hapo anameza hewa. Kwa hiyo unamuadjust kidogo ile sauti isisikike, basi kama basi hata angalau ipotee.
Na uonekane mdomo una move kule.
Una move kuliko ile sauti ya. Lakini sababu zipo nyingine nyingi. Kulia mtoto, mtoto akilia sana anameza hewa. Zipo sababu nyingi sana, lakini kubwa tunayozungumzia ndo hiyo ya wakati wa kunyonya. Kina wengine wana maziwa mengi sana. Mtoto tu anapoanza kunyonya, tunasema tunaita kwa kitaalamu milk let down. Yaani maziwa yanapotoka ile ya kwanza, yanatoka kwa wingi sana kiasi kwamba hata mtoto sometime anashindwa kuya control. Kwa hiyo tayari ameshameza hewa. Kwa hiyo hii inaenda inawasumbua na utumbo wao haujakomaa. Kwa hiyo kwa mtu mzima ni rahisi sana. Hewa ikiingia utawatu au utaitoa kwa njia nyingine, lakini kwa mtoto bado ule mzunguko wa utumbo na njia yote ya chakula haujakomaa.
Utai kwa njia nyingine.
Kwa hiyo hajajifunza vizuri jinsi ya kutoa hewa na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Basi katika hili sasa tuanze kufahamu tiba ya hii gesi na mambo mwingine ama mbinu nyingine za kuweza kumsaidia mtoto ili aondokane na gesi.
Kwanza kabisa mimi huwa naamini katika tunasema prevention, yani katika kuzuia kabla ya tiba. Huwa mara nyingi sisi tumezoea sana kwamba mtu mpaka uumwe ndio uende hospitali au nini, lakini kwa wenzetu mara nyingi huwa mama kabla hata haja conceive, hajapata ujauzito, anaandaliwa kwamba ategemee nini wakati wa ujauzito, matatizo gani, sijui kiuno kitauma, sijui tumbo la chini litauma. Yani mama zetu wengi hawaandaliwi. Kwa hiyo unakuta akiwa tu kwenye ujauzito vitu vinatokea anachanganyikiwa. Baada ya mtoto pia kuzaliwa, inabidi aelezwe, bwana, mojawapo ni issue ya gesi. Sasa unamfundisha nini cha kufanya? Njia ya kwanza kabisa ulishatuambia, kitaalamu tunaita burping au Kiswahili tunaita kumweka hapa begani mtoto. Kwa hiyo ukimweka begani, ina maana tumbo lake unalikandamiza kidogo, kwa hiyo ile gesi either inaweza ikatoka akaicheua, na wengi wanafikiri kwamba mpaka aone kabisa amecheua basi ndio hewa imetoka amemaliza. Saa nyingine inaweza ikatoka bila hata kucheua.
Yes.
Na tunashauri hiyo burping au kumweka begani ifanyike wakati wa kunyonyesha, yaani utamnyonyesha, utapumzika, utamweka, na baada ya kunyonyesha.
Zipo njia nyingine mbalimbali, kwa mfano kuna moja inaitwa, wenyewe wanaita football hold. Yaani mtoto unambeba kwenye mkono wako, sawa, analala either kichwa kikawa kule kwenye kiganja au kikawa huku, lakini kwa mkono mmoja, lakini akiwa amelalia tumbo.
Kwa mkono mmoja.
Okay.
Yeah, hiyo inasaidia sana kutoa gesi.
Yes.
Kumlaza kitandani pia kwa tumbo, lakini hiyo tunashauri sana ifanyike angalau nusu saa baada ya kuwa umemlisha.
Kwa tumbo.
Akiwa bado tumbo limejaa ukamlaza, anaweza hata akatapika chote.
Anaweza kutapika.
Na pia kwa watoto wachanga hiyo ni hatari sana, inabidi watoto wachanga hawalazwi na tumbo.
Ni kweli.
Yeah, yes, hiyo topic ya siku nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukamlaza, unabidi uwe pale kwa dakika kadhaa, baadaye akitulia unamgeuza.
Yaani hapo inamaanisha hata kama amekata, hata kama
Yeah.
Yes.
kitovu kimeshakatika hatakiwi kulazwa.
Kabisa.
Sasa Dr. Pius, kuna watu wakati tumeweka hii topic, watu wengi, unajua hii ni sensitive topic, watu wengi wametutumia maswali na nini, wanaomba maswali na ningependa nitakuwa mchoyo kama hatutauliza maswali yao kwa sababu wanatuangalia.
Yeah, true.
Kwa hiyo X-Rances anasema hello doctor, naitwa Jacqueline, mwanangu mchanga ana mwezi mmoja, lakini kitumbo kimekuwa kikubwa kuliko mwili, halafu kimekuwa kigumu na cheusi. Analia sana. Ana matatizo gani na nifanyeje?
Yeah, hapo tayari yani inaonekana kabisa ni hili hili tatizo tunalolizungumzia hapa.
Ongelea.
Kawaida inani Jacqueline inaonekana unyonyeshaji wa mtoto wake bado hajaweza vizuri kupata zile techniques. Na naweza nikaguess huyu mtoto ni wa kwanza wa Jacqueline, labda kama nimekosea. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kumnyonyesha na ajaribu kufanya zile njia tulizozitaja, lakini sio kila tumbo kujaa gesi basi ni kuvimba basi ni gesi. Kuna matatizo mengine mengi pia.
Ndio.
Sasa kama anaona kuna dalili zaidi ya hizi tulizozitaja hapa, anatakiwa afanye haraka akamuone daktari ili aweze, kwa sababu hapa sisi hatumuoni mtoto. Mtoto anaweza kawa na tatizo lingine kubwa tukampa moyo tu bwana, hiyo ni kawaida, lakini anatakiwa huyu mtoto aangalie.
Yes.
Lakini kama ni dalili hizi tunazozungumzia hapa, kwa kweli ni akifanya hiyo burping, akamweka nani kifuani, mtoto ataendelea vizuri.
Lakini kuna mtu anaitwa Selena anasema mimi mwanangu huwa tumbo inamsumbua alafu akijisaidia kinyesi kinakuwa na vitu kama makamasi hivi. Anasema anaomba msaada afanyaje, maana ameshatumia dawa nyingi lakini bado.
Yeah, inategemea mtoto ana umri gani. Ingawa iko nje ya topic kidogo, lakini kama huyu mtoto ni mchanga, ninasikitika kusikia ametumia dawa nyingi kwa kuona choo kina kama makamasi.
Yes.
Watoto huwa hawakohoi wakatema makohozi. Dada mwanne, unamkuta mwanao wa mwezi mmoja amelala pale kwenye neti, unaingia tu chumbani unaona anafunua neti afa anatema makohozi, utafanyaje?
Tu. Ah, unaweza uanguke hapo uzimie kidogo. Lazima nife kidogo.
Utakimbia. Sasa watoto wana njia yao ya kutoa makohozi, huwa wanayameza. Kwa hiyo sometimes yanatoka na choo, kwa hiyo utaona choo kinavutika. Kwa hiyo choo cha mtoto mchanga huwa ni cha njano. Saa nyingine unaona kama kinachenga chenga. Unaona ni cha njano sana, ile njano mpaka inajitafuta kijani. Hiyo ni choo cha kawaida, hiyo ni hali ya kawaida kabisa.
Okay.
Hakutakiwa apewe dawa yoyote.
Okay, Bernard Red anasema mtoto wake yeye anakosa choo au alafu anajisokota kupata choo ni shida. Anasema ana tatizo gani na je kuna tiba?
Hapo hapo inategemea umri wa mtoto. Watoto wachanga anapozaliwa mara nyingi anaweza kawa anapata choo kila kinyonya. Na wengi tunawapata sasa, mwanangu mbona kila kinyonya kinatoka, lakini hiyo ndio ilivyo. Lakini anapozidi kukua inapungua mpaka inafika mtoto anapata choo hata mara moja kila baada ya siku 4, siku 3. Kwa hiyo ni kitu ya kawaida. Mtoto alivyokuwa kwenye tumbo la uzazi, unajua alikuwa hapati choo kabisa. Choo cha kwanza kabisa ni baada ya kuzaliwa na huwa kinakuwa cheusi. Unaona? Kwa hiyo hana experience. Hata ile tu experience tu ya kupata choo yenyewe huwa inakuwa kama inawasumbua fulani. Kwa hiyo unaona anahangaika, anahangaika ndo anapata choo. Lakini ile ni normal kabisa, ni kitu ya kawaida. Baada ya muda ile experience ya kupata choo ataizoea sasa. Kwa hiyo ule kuhangaika kunaisha. Yeah.
Maswali ni mengi lakini wengine wametoka nje kabisa ya topic wanauliza maswali mengine, si unajua.
Yeah.
Kwa hiyo haya ni baadhi ambayo at least niliona wako ndani ya topic yetu. Lakini sasa doctor, tulikuwa tunaongelea mtoto ambaye yuko chini ya miezi 3. Je, hili tatizo linaweza likaendelea kwa mtoto akawa mbeleni kabisa miezi 8 na ngapi?
Kwa kweli hili tatizo kawaida kwa wengi sana ndani ya mwezi mmoja huwa linaisha. Kwa wachache linaenda mpaka miezi 2 na wachache zaidi inafika miezi 3. Kwa mpaka kufikia miezi 3 wengi walikushapona. Lakini hatusemi kitaalamu, tunasema hiyo sio rule of thumb. Yani sio kwamba lazima miezi 3 pap.
Imeisha. Wengine wanaweza kaendelea ya ili kuhangaika na nini, wanaweza wakaendelea mpaka miezi 4, wachache sana, mpaka 5 wengine, lakini wengi kwa tafiti zinavyoonyesha ni maximum miezi 3. Na mara nyingi kitu ambacho najua bado mtu hajauliza, kuna kwenye haya matibabu kuna hizi issue za kupewa dawa wanaziita anticolics, ziko famous sana. Mtoto tumbo ikiuma mara nyingi akimbilia pharmacy wanapewa, sitaki kuzitaja kwa majina, lakini kuna dawa ambazo zinasemekana zinatibu gesi kwa watoto.
Yes.
Kwa kweli sisi kama madaktari wa watoto hizi dawa hatuzirecommend.
Yes.
Yani hatuziruhusu kwanza, zina madhara sana. Na wengi wameshatumia, hata saa ingine zinaweza zisaidie, akiwa na bahati mtoto hazitamsaidia, lakini zinakuwa na madhara.
Okay.
Hizi njia tulizozitaja za kuzuia zinatosha sana. Mtoto hawezi akapata shida yoyote, atasumbua sumbua tu na vitu kama hivyo, lakini baada ya muda itakwisha.
Dokta, kumuongezea mtoto vyakula tofauti na nyonyo lako akiwa hajatimiza miezi 3 inaweza ikawa miongoni mwa sababu ya mtoto kupata gesi.
Ndio.
Kwa mfano, unampa maziwa ya ng'ombe, au shiriki kumpa nyonyo lako muda mrefu, unamchanganyia na maziwa ya ng'ombe katika muda fulani, labda saa 10 atakunywa maziwa ya ng'ombe na saa 12 utampa maziwa ya ng'ombe au na maziwa mengineyo.
Umeuliza swali la msingi sana dada Mwanne. Kwa kweli kuna baadhi ya vyakula. Kwanza tunasema tunashauri mtoto lazima anyonye kwa miezi 6 bila kuchanganya kitu chochote.
What?
Nyonyo tu.
Nyonyo tu. Maziwa ya mama yana maji. Wengine wanafikiri labda ana kiu. Maziwa ya mama, yani Mungu aliyacalculate, yani aliweka, yana kila kitu.
Virutubisho.
Kwa miezi 6. Fine, inatokea kina mama wa mjini, kazini, sasa miezi 3 ile nini mnaita maternity leave imekwisha, huwa kuna changamoto. Lakini hata kwa hao tunawashauri kwamba ikiwezekana kama umetulia kisaikolojia, maziwa lazima yatakuwa mengi, kamua. Acha maziwa. Kina mama wengi wanaruhusiwa mapema kutoka. By the time unatoka kazini, yale maziwa ndio yanaisha, unaendelea kunyonyesha. Umeona? Kwa hiyo tunashauri labda kama imeshindikana sana, ndio tunaweza tukashauri sana sana labda formula milk na sio maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe hata hayo tunashauri angalau kuanzia miaka 2, kama sio mmoja ni miwili nafikiri kwenda juu. Hawa wanaoanzishiwa kabla, huwa maziwa ya ng'ombe huwa yanazuia sana mwili kunyonya madini ya chuma.
Wow.
Kwa hiyo utakuta wengi wana upungufu wa damu, tunaita anemia. Kwa hiyo hatushauri sana kuanza mapema. Sasa baadhi ya vyakula vinavyosababisha kujinyonga ni vyakula kama vyenye acid kama juice. Kwa hiyo utakuta mtoto ana miezi 3, 4 anatengenezewa juice ya embe, sijui vitu kama hivyo. Hizo zinaleta sana colic. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba hata baadhi ya vitu ambavyo anaweza akala mama vinaweza vikamwathiri mtoto, tumbo likaanza kumsumbua. Lakini hii sasa ni vizuri mama akawa makini sana. Sasa sio ndo aache kula kila kitu. Hivi hivi vyakula vyenye acid, maharage, nani, juice zenye acid, hata hizi tunaita dairy products, kwa mfano cheese, hata maziwa yenyewe, umeona yanaweza.
Maharage.
Sasa huyu mama akiona mtoto anajinyonga sana, ni vizuri akaanza kufanya uchunguzi. Sio kwamba kuacha moja kwa moja, huwa tunasema anaacha baadhi ya vyakula ambavyo anavihisi kwa kama wiki 2 hivi. Kwa kile kipindi cha wiki 2 utaona na mtoto anaendelea vizuri. Baadaye unavirudisha tena. Ukianza tu utaona mtoto naye anaanza. Yeah.
Alright, maoni yenu yatumeni jamani mengi. Dr. Muzazi yuko hapa. Unajua sio kila siku anakuja anatoa free consultation. Hii consultation ni ya kulipia lakini tunaitoa free hapa kwenye DADAZ. Kwa hiyo kupitia Instagram mnaweza mkatuma maoni yenu au kupitia facebook.com/eatv.tv.
Na nikwambie tu hii ni DADAZ na hii ndio Mtukati, lakini kabla hatujakwenda break nataka nikwambie kuhusu Maznat, ndio habari ya mjini, ndio saluni ambayo inatufanya sisi tupendeze humu ndani. Tunafanywa makeup on point, wanatengenezwa nywele kina Boki hapa kwa raha zao, kucha ukitaka ziwe ngai ngai zinakuwa ngai ngai, umenipata uzuri, hao ni Maznat. Lakini pia hii elimu ya masuala ya urembo wanaitoa pia, hawana khiana wao, wanakufundisha kama utahitaji. Fika pale Mwenge mpakani, hicho chao ndiko kinakopatikana. Nenda kajifunza na uweze kuwa mtaalamu katika kitaa chako, Mbagala, Kimbangulile, Kibonde Maji, Kilungule huko Kongowe, nenda kakamati kitaa chako, fika Maznat ukajifunze pale. Nambari za simu zifuatazo ni 0712 000 666, 0712 000 666. Daktari bado yuko na sisi, aondoke hapa kwa sababu mambo mazuri sana, elimu ya kutosha kabisa hapa. Mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuwa naye tena. Hii ndio Mtukati na hii ni DADAZ EATV.
Tunarudi tena hapa ndani ya Mtukati na Dr. Pius Muzzazzi. Yeye ni daktari wa watoto, amezungumza mengi sana. Tunazungumzia masuala ya gesi kwa watoto walio chini ya miezi 3. Dr. mwanzo ulisema kwamba utasema kwa nini usiku ndo watoto wanalia sana. Kiuswahilini kwetu utakuta wazazi wengine wanaweza kufikiria tofauti, pengine hawa unajua watoto wachanga usiku hao wanakuwa wanaona pengine labda wanaona mauzauza usiku ndio maana wanalia sana.
Kapigwa zongo.
Mwingine anakuambia labda lile fungo labda alomfunga fungo lake sio zuri, tumbadilishe fungo. Unajua watoto wachanga wao wanafungwa utakuta wanaweka nani dawa zile, au labda alijampenda tumbadilishie mkono.
Kirusi kale.
Yaani wazazi wanakuwa wanahisi tofauti tofauti. Kwako wewe tuambie, kwa nini usiku ndo mtoto anakuwa analia sana mpaka inapelekea wazazi kuwa na mawazo mengine?
Yeah, zipo sababu tofauti ambazo zinapelekea mtoto kulia zaidi usiku. Kwanza nikianza zile sababu nyepesi niseme. Mtoto anahitaji matunzo. Ni mtoto mdogo anahitaji kubembelezwa. Kwa hiyo usiku mama, baba wanapumzika pia. Kwa hiyo anakuwa kama yuko lonely fulani, anakuwa peke yake.
Anafanya makusudi.
Ni kitu kama hicho, kama yale mengine.
Yaani akilala akaamka tu.
Ataamka anaona yuko mwenyewe, hamna mtu anamtikisa. Mchana yani watu wako wengi, anaweza kambeba nani, yani atabebwa tu, lakini usiku amelazwa sehemu yake, kwa hiyo anataka ile attention na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio.
Sababu nyingine sasa, tukirudi kwenye issue za gesi, mchana mama akinyonyesha, muda upo mwingi sana kumweka begani, sijui kumfanyaje, kumlaza, vitu kama hivyo. Lakini usiku huyu mama au huyu baba naye anataka kupumzika. Sawa? Kwa mtoto wako ulishawahi kuamka saa 9 usiku, saa 8 usiku, umeamka tu, umeweka alarm labda, ukaamka, ukaanza kumweka, sio rahisi. Ni muda ambao labda ameamka, kwa ni muda wa kupumzika.
Sio rahisi, labda ameamka yeye analia ndo unamchukua.
Kwa hiyo utakuta ile mara chache sana tunawabembeleza na kuwafanyia ile burping usiku. Lakini tena hiyo nimeisoma, mimi napenda kusoma soma sana research mpya, tafiti mpya. Kuna tafiti moja nimeisoma juzi juzi hapa, inasema pia mtoto anapozaliwa kuna baadhi ya vitu huwa vinawasumbua sana ambavyo hawaja vi experience bado. Mtoto amezaliwa tu tayari hapo labda sitting room taa zimewashwa zote, TV sauti kubwa, sijui redio, muziki.
Anasikia vitu huku nini.
Kwa hiyo kuna vitu vinampata vinambombard kwa wakati mmoja ambavyo vinamfanya akose raha. Kwa hiyo manifestation yake au muonyesho wake mara nyingi huwa ni muda ule wa kutulia. Sasa usiku ndio anaanza kupata zile kelele zote za mchana, sijui nini na kila kitu.
Feedback zile.
Ndio maana wanashauri mwanzoni mtoto anapokuwa mchanga bado anahitaji sehemu sana tulivu. Kama ni television isiwashwe volume kubwa sana, kama ni radio music au sauti iwe ya chini, taa zile unaangalia unavyobeba mtoto. Unaweza kuwa umembeba mtoto hapa, kumbe taa ya juu ndo inamulika kabisa, wewe umekaa hivi wala hujui.
Inamulika
Kwa yule mtoto anaiangalia ile taa. Kwa hiyo positioning ya mwanga na vitu kama hivyo navyo ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana usiku watoto wanasumbua sana, wanalia sana.
Yeah, dokta, wanasema kuna misconception kwamba mtoto mchanga usizime taa, inabidi ulale na taa imewaka. Yaani ukizima taa eti sijui anaogopa, sijui anafanya nini. Hiyo misconception hiyo vipi?
Yeah, na ni vizuri umeshasema ni misconception kwa sababu alivyokuwa kwenye tumbo la uzazi kule ni giza.
Hakuna taa.
Ingawa inaaminika kuna mwanga unaweza kupita, mtoto anaweza kajua kabisa sasa hivi ni mwanga upo na anasikia, yeah.
giza.
Ukiweka loud music, ukija kuwa mjamzito jaribu weka loud music, utaona kabisa mtoto anashtuka.
Na akishtuka muda mwingine analia sasa anaogopa.
Lakini hiyo ya kusema usiku ni vizuri kuwa na mwanga mdogo, na ule mwanga sio kwa sababu mtoto anaogopa, lakini actually ni ili kuona chochote kinachoendelea. Mtoto akilia iwe rahisi kumfikia. Sasa ikiwa giza, mtoto analia, unaanza kutafuta, unaona?
Mara umtie kidole cha macho.